Bismillahi rahmani rahim. Ahlan bikum wa marhaban. Dua ya yule mwenye kuwa na hofu, hofu ya kitu chochote, na yule mwenye dhiki, na yule ambaye kwamba anayefanyiwa vitimbi na jirani, kazini na workmate wenzake, majumbani na in-laws na stepmother ama stepfather. Ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'anul Karim, ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu atuambia ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitawajibu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye ndiye atatuambia kwamba tumuombe yeye peke yake, astajib lakum, nitawajibu. Ama utakapomuomba mwingine, basi sikia Mwenyezi Mungu akwambia nini katika hadithi iliyopokewa na Muslim kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa sharika, yule ambaye kwamba atakayenishirikisha na mimi na mwingine yoyote, basi taraktuhu wa sharika, nitamwacha yeye wa sharikahu, na yule mshirika wake. Yani mimi sina haja ya kushirikishwa, ikiwa waniomba uniombe mimi peke yangu. Na jambo la kuhuzunisha ndugu Waislam ni kwamba tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye ndiye hafidh mwenye kutuhifadhi, na tukawa tuamini kwamba ujuzi wa mwanadamu ndio bora zaidi, ama akili ya mwanadamu ndio bora zaidi kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dereva kabla hajaondoka utamuona anachukua safety precaution, anaangalia tairi zake kama ziko sawa kabla hajaanza safari, anaangalia breki iko sawa, akipanda kwenye gari anafunga safety belt, lakini anasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye hafidh, na atafanya hizi safety precaution bila kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndiye hafidh. Atasahau kumwomba Mwenyezi Mungu wakati wa safari yake, akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma hfadhni min baini yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa a'udhu bika an ughtala min tahti. Hifdhi, kwa taka hifdhi kwa Mwenyezi Mungu, omba Mwenyezi Mungu, e Mola, ni hifadhi kitu chochote kiliyoko mbele yangu, na unihifadhi kitu chochote kiliyoko nyuma yangu, na unihifadhi na kitu chochote kiliyoko upande wa kulia na upande wa kushoto na kiliyoko juu yangu, na unihifadhi na mimi na kitu chochote kuporomoka kutoka chini, yani kama kuna shimo, kama kuna kitu chochote. Dua kama hii ni huwa katika shildi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka uanze safari yako mpaka unapofika. Lakini haya yote tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye hafidh. Tumsikize Al-Imamu Jaafar as-Sadiq Ibn Muhammad al-Baqir Ibn Ali Zain al-Abidin radhiyallahu anhum. Huyu ni mmoja katika wanavyoni wa Alu Baiti Rasulillah, anatufundisha dua ambayo iliyoko ndani ya Qur'anul Karim. Atuambia Imamu Jaafar Sadiq asema, ajibtu liman khafa wa lam yafza' ila qawlihi ta'ala hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Asema Imamu Jaafar Sadiq, ajibtu, mimi naona ajabu, yani nastaajabu, liman khafa, kwa yule ambaye kwamba yuko na hofu ya kitu chochote, walam yafza' ila qawlihi ta'ala, wala asikimbilie kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Na maana hasbunallahu wa ni'mal wakil, yani mwenye kunitosheleza mimi ni Mwenyezi Mungu. Sasa astaajabu kwamba mtu awe na hofu alafu asikimbilie kusema kilma kama hicho ambacho kiko katika Qur'anul Karim, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kisha aendelea asema, fa inni sami'tu Allaha biaqibiha yaqul Asema haki yangu mimi nimemsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwishowe anasema kuhusu natija ya hii hasbunallahu katika Qur'anul Karim, fanqalabu bi ni'mati minallahi wa fadl lam yamsashum su. Hii ni habari ya wale maswahaba walipokuwa waenda vitani. Jeshi la makafiri lilikuwa ni kubwa, lakini hawakuwa na hofu. Kilma walichotumia ni hichi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Natija yake Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'an, fanqalabu bi ni'mati minallahi wa fadlin lam yamsashum suu, wakarudi hali ya kuwa na neema na fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam yamsashum suu, wala hawakupatwa na jambo lolote baya. Kisha endelea Jaafar Sadiq akituambia waajibtu liman ightamma, na nastaajabu liman ightamma, kwa yule ambaye kwamba yuko na dhiki, yani mtu yuko na dhiki, walam yafzaa ila qawlihi ta'ala, wala hakukimbilia neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilosema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Yani hapana mola apase kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minadh-dhalimin, haki yangu mimi nilikuwa katika madhalim. Asema Imamu Jaafar Sadiq, fa inni sami'tu Allaha biaqibiha yaqul, asema haki yangu mimi nimemsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwishowe anasema, yani natija ya huyo alosema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'anul Karim, fastajabna lahu. Yani kiswa cha Nabii Allah Yunus alipokuwa katika tumbo la tewa, yuko kwenye dhiki, alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani baada kusema kilima kama hicho, fastajabna lah, tukamjibu yeye Nabii Allah Yunus, wakadhalika wanajainahu minal ghammi, na tukamwokoa yeye minal ghammi, kutokana na ile dhiki aliyokuwa nayo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba kilima kama hichi la ilaha illa anta subhanaka sio makhsusun kwa Nabii Allah Yunus peke yake, la, Mwenyezi Mungu mwisho atuambia wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo hivyo tutawaokoa na waumini pia. Imamu Jaafar Sadiq aendelea asema waajibtu liman mukira bih, na nastaajabu ya yule mtu ambaye kwamba anafanywa vitimbi, walam yafzaa ila qawlihi ta'ala, wala hakukimbilia neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba liko katika Qur'anul Karim, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basiru bil ibad. Yani maana ya ufawidhu amri ila Allah, yani namkabidhi mambo yangu yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu ndiye muoni wa waja wake. Asema Jaafar Sadiq, fa inni sami'tu Allaha biaqibiha yaqul, mimi nimemsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwishowe, yani natija wa hichi kilma wa ufawidhu amri ila Allah, fawaqahu Allahu sayyi'atin ma makaru. Mwenyezi Mungu asema baada ya Nabii Allah Musa kusema kilima kama hichi, basi Mwenyezi Mungu asema fawaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamlinda kwa yale mabaya walokuwa wakimfanyia katika vile vitendo ama vile vitimbi walivyokuwa wakivifanya Firauni. Kwa hivyo ndugu Waislamu, haya mambo matatu ama hizi dua tatu Jaafar Sadiq atufundisha, ambayo ya kwanza ni mwenye hofu aseme hasbunallahu wa ni'mal wakil, na yule mwenye dhiki aseme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, na yule mwenye kufanywa vitimbi aseme wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basiru bil ibadi. Kwa utakazo, ikiwa ni moja, ikiwa ni 10, ikiwa ni mara 100, Mwenyezi Mungu akusikia hata ukasema mara moja, yeye akusikia. Kwa hivyo ni vile unavyotaka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.